Wewe mara Kamiko mwenyewe, mtu Kanuti zina Putin yule. Mweusi mwenzangu na mimi yule ana uwezo kufika mpira kama Kamiko. Hana uwezo huo mkubwa. Mimi nataka kufurahi na jambo langu.
Anaongea na nani kwa simu?
Anaongea na wife wangu.
Alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa anauliza vipi yuko, maana yuko da.
Shabiki wa timu gani?
Yeye ni Yanga, mimi ni Yanga.
Yanga.
Kituo kinachofuata Tanga. Zile timu ni shangazi na mjomba, kwa sababu Big Stars na Yanga zina ujomba na mama mdogo, si unanielewa? Kwa hiyo kituo kinachofuata hapa ni Tanga. Ishi ilikuwa huyu hapa. Huku tushamaliza. Mapema tunachukua ubingwa tena dakika 90, sio matuta.
Leo ondoka leo na basi la da leo Tanga. Tanga mapema mapema na Baikoko tutawachezea. Ya leo Simba mimi niliahidi. Media zote niliahidi mimi Simba leo nampiga 2-1. Niliahidi. Muona kweli kimetokea vile vile. Umeona mimi mwenyeji wa mimi ni Mzalamu wa Chang'ombe cha Mfulu, kikeni kwangu Bagamoyo.
Wewe mwenyeji wapi?
Kwa mimi mazingira ya pwani, ya upwani mimi nayajua vizuri tu.
Anajua very well.
Ndio maana nakwambia Tanga yenyewe kule pwani.
Afu ile Simba dumu.
Tanga napo pwani, Baikoko tutachezea, Kidumbaku tutachezea, Boso tutacheza, kila kitu tutakicheza kule. Isandala. Bwana sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi chetu kama alichosema ndugu yangu hivi, sitaki kumpinga, kikosi kipo vizuri. Ila mimi katika hesabu nilizokuwa nazipiga, kocha animalizie mapema. Alikuwa nifanyie hesabu hizi: Dube, Kipre Junior na Idi Nado. Bas! Kipindi cha pili kwa anamalizia mapema matokeo, tunapiga tatu hawa.
Ni matokeo ya uchungu na ni matokeo ambayo yanatuumiza, mahali ambapo tuliona kana kwamba tumejiandaa na wenyewe Azam wamejiandaa, lakini imefika wenzetu wamejiandaa zaidi yetu. Hatuelewi ni wapi, kwa sababu kwa mcheza kama mpira tumecheza, sijui ni wapi timu yetu inaferi, nashindwa kuelewa.
Kimoja huyu kocha kama ni kocha anashindwa kutoa maamuzi mapema, au sio bwana? Kocha bwana anashindwa kutoa maamuzi mapema sababu anajua tatizo la timu fulani, ila kocha anatoa maamuzi kipindi cha mwisho sana, kwa sababu ile tatizo la Kibu aliliona, sawa, na tatizo la wachezaji wengine kule mbele analiona. Sasa kwamba anaingiza kipindi cha mwisho sana. Tatizo sio wachezaji, tatizo ni kocha. Yaani kocha maamuzi sana anatumia sana wana Simba.